Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu sana katika segment mpya. Hapa leo nimeweza kukuletea update inayomhusu msanii Zuhura almaarufu kama Zuchu, ambaye ni msanii mpya, lakini nikisema mpya tayari ameshakaa karibia miezi 10 na elekea kama mwaka kama sikosei. Sasa hapa ni kwamba nimekuletea ubuyu mzima kuhusiana na yeye, nguvu yake ya kimuziki, lakini pia nyota yake inayong'aa. Watu wengi sana wamekuwa wakistajabika na jinsi ambavyo uwezo wake unaonekana kukua siku baada ya siku. Lakini kabla sijafika mbali, na kukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba ni siku nyingine tena leo, karibu sana mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel yako pendwa ya Mtoto Media. Hapa nakupa story zote za town. Ni kwamba bila kupoteza wakati, mnafahamu kabisa kwamba mwaka uliopita Zuchu aliweza kuingia katika record label ya WCB na waliweza kumsaini kama msanii mpya katika record label hiyo. Na kama ufahamu ni kwamba Zuchu ni mtoto wa msanii nguli wa taarab, malkia wa mipasho Khadija Omari Kopa au Khadija Kopa. Sasa baada ya kufika pale na wakaweza kumsaini, tunaona ilikuwa ni surprise kubwa sana na kwake, kwa sababu tunaona vitu vingi sana aliweza kufanyiwa. Aliweza kufanyiwa endorsement kibao, kupewa madili ya matangazo, vitu vingi sana. Sasa basi ni kwamba Zuchu kama Zuchu baada ya kuweza kufika katika record label ya WCB, kuna vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawafahamu. Ni kitu gani ambacho wanafanya WCB kwa huyo msanii, kwa sababu tunaona hadi Jose Chameleone anaweza kupigiwa video call na akaweza kusema kwamba ni msanii mzuri sana, lakini watu hawajui kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa hapa nakuletea ushahidi kamili. Zuchu baada ya kufika pale katika label WCB, kwanza amevunja rekodi nyingi sana. Amevunja rekodi za wasanii wote ambao waliingia katika record label hiyo, na kwa muda mchache tu aliweza kufikisha subscribers 100,000 ndani ya wiki moja. Ni kitu ambacho watu waliweza kustaajabika kwamba inakuwaje msanii wiki moja anapata subscribers 100,000? Ni kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi sana. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba aliweza kuvunja rekodi kibao kibao tu na akaweza kumkimbiza Nandy. Na sasa hivi inazungumza Zuchu ni msanii ambaye anaongoza subscribers kwa wasanii wa kike East Africa akiwa na subscribers 928,000. Unaona kabisa kwamba moto wa Zuchu si wa kawaida. Sasa baada sasa kwa kuelezea hivyo ni kwamba nikaja kufanya uchunguzi wangu bwana. Zuchu asije akawa ameshapotea katika ulimwengu ule wa imani za siri, ambapo inasemekana kwamba huko ndiko wanakopata booster za umaarufu na kuwa watu wakubwa na kuweza kupendwa kila kona, kwa sababu tunaona ngoma ya Sukari mwaka huu ilikuwa imebamba sana. Sasa hapa bwana nimeingia katika peji za Freemason. Mimi nikaamua sasa kuweza kuingia chaka kuweza kutafuta habari, na hapa sasa hivi nimeingia katika peji moja ambayo inaonekana kabisa kunipa kama ushahidi, naweza kusema ushahidi mdogo, pengine sio moja kwa moja, lakini kwa mtu ambaye ana smartphone unaweza pia ukafanya hivyo. Ni kwamba ninakuagiza nenda katika Instagram, nenda kwenye page moja inaitwa Freemason Agent. Freemason Agent. Sasa tunaona sasa mwaka jana, nazungumza mwaka jana ilikuwa ni Agosti 28, 2020, ambapo tunaona waliweza kumposti Zuchu katika page yao ya Instagram na kuandika maneno yafuatayo. Wakaandika hivi, New World. Kwanza waliweza kuposti picha ya Zuchu katika mojawapo ya nyimbo zake, na wakaweza kuweka pale picha ya Zuchu na kusema kwamba New World, naona maana dunia mpya, yani katika ulimwengu wa kawaida wa kiroho, yani unapomwabudu Mungu wako. Sasa ni kwamba unapoingia katika Illuminati ni kwamba unaingia katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo siwashauri muende huko, sio kuzuri. Kwa hiyo baada ya kuingia katika ulimwengu mwingine, new world, wenyewe wanasema new world, yani maana yake dunia mpya. Inabidi utafakari sana hilo neno. Akasema kwamba congratulations to Zuchu, kwamba hongera kwa Zuchu.
On getting your benefits, kwamba kupata manufaa as a member of the Illuminati, kwamba kama mfuasi wa Illuminati. Kuna wengi sana wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na habari za Illuminati. Ni imani za siri ambazo kiukweli zinatumia nguvu za giza kuweza kujipatia utajiri, lakini pia wamekuwa wakiwainua sana watu ambao wanajiunga huko, kwa sababu ukiangalia kipaji cha Zuchu na wana wenyewe waliweza kumpromote na kuweza kuwa mtu mkubwa sana, na wanasema kabisa kwamba hapa ameweza kupata mafanikio, au sio? Sasa hii ilikuwa ni mwaka jana Agasti 28, na wanasema kwamba hongera Zuchu kwa kuweza kupata manufaa kama mfuasi wa Illuminati. Naomba nirudie tena, wameweza kumpongeza Zuchu kwa kuweza kupata manufaa kama mfuasi wa Illuminati. Maanake Zuchu ni mfuasi wa Illuminati. Kwa hiyo tunaona kuna pete kama nne, kidole cha mwisho katika mkono wa kulia, vidole vinne ukiachana na kidole gumba, kuna pete kama zote. Unajua mwanamke na mwanaume kama nilivyokuelekea jana katika update ya Diamond, pete zinakuwa ni tofauti kabisa. Hawa wanawake wana pete zao fulani hivi, na kwa kawaida kwa haraka haraka huwezi kufahamu, lakini kuna pete ambazo wanapewa kwa ajili ya kuweza kupata umaarufu na utajiri. Na katika ili pose ambalo waliweza kuliweka hapa, au sio, ili pose waliweza kuliweka hapa, tunaona vidole viwili nazungumzia kwamba vipo katikati ya jicho, yani kwamba ameweka ishara fulani hivi kwamba ameweka jicho moja, jicho moja amefumba, alafu jingine kama anachungulia. Na unaona kabisa katika imani za Illuminati tunaona kabisa kwamba hiyo alama inaonekana kabisa ni nembo yao kabisa ya jicho, na tunaona hiyo ndio alama ya Zuchu. Kwa hiyo na hizo pete unaona hapo, hizo pete hizo sio pete za kawaida kawaida tu ukachukulia ni pete tu amenunua dukani milioni 1 au 300,000 au vipi, ni pete zenye maana, na bila hivyo usiweze kumsikia Zuchu kwamba ni msanii ni mkali au msanii ambaye anapendwa, anafuatiliwa kila siku. Kwa hiyo sasa hapa wakaweza kuweka hashtag zao, wakaweka Illuminati benefit kwamba faida za kuwa Illuminati, wakaweka hashtag wana, maana yake ngoma ya wana, au sio, ni ngoma ya kwanza ya Zuchu. Alafu akasema I am Zuchu EP, kuna ile EP ya Zuchu, au sio, I am Zuchu ambapo aliweza kuizindua pale Mlimani City, ni EP. Yaani unaona sasa baada ya kutoa wana, baada ya kaja kutoa ngoma, baadaye kuna EP ambayo aliweza kuitoa Zuchu. Na maana yake ni kwamba hawa wana data zake zote. Baada ya hapo inaonekana kabisa wakasema wakaweka hashtag zao nyingine, lakini hashtag nyingine wakasema hashtag Kwaru ni ngoma nyingine ya Zuchu, lakini baadaye wakaja kutoa Mauzauza hashtag hiyo, lakini pia Raha. Hizo ni ngoma ambazo mwaka jana ziliweza kuhiti sana za Zuchu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kwa hiyo kwa maana hiyo tangu mwaka jana Agosti mpaka leo, maana yake kabisa tutakuja kumuona Zuchu ni mtu mwingine na nafasi yake inaonekana ni kubwa sana. Rayvanny inaonekana kakosea sharti moja, inasemekana kitaalamu ni kwamba baada ya kutembea na Paula na vitu kama hivyo, majanga yanamtokea, na huwezi kuona mtu yuko huko Illuminati afa akapata majanga majanga kama anayopata Rayvanny. Kwa hiyo sasa kwa hizo data nilizokuwekea hapo, mwaka huu tunaona Zuchu ametoa ngoma ya Sukari, ni ngoma ambayo imeweza kuhit sana, na sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma nyingine. Sasa kitu kimoja unatakiwa ufahamu ni kwamba Diamond yeye ndio namba moja, na tunaona katika mwezi Februari Diamond aliweza kushika namba moja kwa kuweza kufikisha views milioni 33 na Zuchu akiwa namba 2. Unaona kabisa kwamba hapo Zuhura anazidi kupepea. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nimeweza kuandalia siku ya leo, na inaonekana kabisa kwamba atakuja kuwafunika hadi akina Rayvanny na akina Harmonize na wengine kibao ambao walikuwa katika lebo ya WCB. Kwa hiyo hiyo ndio kitu Diamond tayari kashampeleka mtoto huko na tayari nyota yake inaonekana kung'aa. Na hii sio kawaida, kwa sababu inabidi ujiulize, wasanii wengi wenye vipaji vikubwa kama Ruby, kama Maua Sama, wengine kibao, wana hit lakini wanaishia njiani kama Dayna Nyange. Nazungumzia kwa upande wa watoto wa kike, lakini nyota zao zinaonekana kabisa kwamba wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka. Lakini kiukweli Zuchu tu katika lebo yake tunaona imeweza kumanage na vitu kama hivyo. Tunaona amezidi kudhihirisha kwamba yeye ni malkia. Sasa huo ni umalkia ambao amepewa huko. Kwa hiyo dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.